Juma Lokole ameweza kuandika moja ya ujumbe ambao unamsifia sana bosi wake Diamond Platnumz baada ya kuachia video yake nyimbo ambayo inaitwa Babe Remix, lakini akaachia na ngoma ya Shu ambayo ni mapiano. Baada ya kuachia ngoma hizi mbili, Juma Lokole amekuja na kumwagia sifa nyingi sana akisema boss kaanza kazi kama alivyoahidi, lakini mashabiki kwenye komenti wamemkataa na kusema kwamba Diamond Platnumz bado hajafanya kazi, sisi bado tuko na Chino, anatuletea nyimbo gani hizi? Wanasema Chino bado ataendelea kutrendi, Diamond Platnumz atabaki kuwa chini, na wanadai ya kwamba wakati wake umeisha. Lakini Juma Lokole ameendelea kumwagia sifa sana bosi wake. Ameposti moja ya video ambayo nitakusogezea hapo mbele. Ni video ya wimbo wake huo ambao unaitwa Baby ambao ni remix, lakini Juma Lokole akausindikiza na ujumbe mmoja safi kabisa ambao ulikuwa unasema kwamba mwamba huyu hapa, akaweka emoji za kunyosha mikono, akizuka na moja anakutwanga na chuma cha pili, unaugulia kwenu, akaweka emoji za kucheka. This is Diamond mnyama Simba, akaweka emoji za kunyosha mikono. Ni muda wetu sasa, tumewaachia nafasi, mlikuwa mnacheza cheza tu, tuachieni uwanja sasa. Ni muda wetu sasa, tumewaachia nafasi, mlikuwa mnacheza cheza, tuachieni uwanja. Kisha akaposti moja ya video hii hapa, tuitazame video hii hapa, tuje tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Kupenda. I wanna hold you tight. Oh, auntie, auntie, want your body, oh my baby. When you touch me, all I can see is your love. More you not see, chamo, you go be.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo ambayo ni nyimbo ya Be ya kwake Diamond Platnumz, na maoni yamekuwa ni mengi sana. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba hata sielewi Chino mwanama Chino mwanamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba hizo za kulia labda uko chumbani, ila sisi wa kitambaa cheupe Chino wanamani bado anapepea tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hizi labda honeymoon sio kitambaa cheupe. Lakini huyu hapa akasema kwamba kawaida sana hiyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba haya Chino mageti tushafungua. Lakini huyu akasema kwamba Chino wana man. Lakini huyu hapa akasema kwamba kila nikitaka kuwa serious nakumbuka Chino wana man, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba sasa hizi hatuwezi kucheza kule klabu, labda shoe. Lakini Chino wana ma, akaweka emoji za fire. Lakini Chino alikuwa anatania bana, akaweka emoji za kucheka. Lakini msanii wangu huyo. Lakini huyu akasema kwamba Chino, kwa nini Chino sio, kwa nini Chino na sio kila anatania tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu najiuliza kwa nini Davido Wizkid Burna Boy anatoboa Ulaya, sasa kaimba nini? Kwaya sio kwaya, ni nini hiki jamani? Lakini huyu akasema kwamba si nilisikia, nilijua huyo ni Hamisa bana, nimetoa macho vizuri ili nimuone. Unaambiwa huyo video vixen walijua ni Misa wa Mobeto. Watu wametoa macho kweli. Ukikurupuka haraka haraka ukitoka usingizini unaweza kusema ni Misa. Hata mimi mwenyewe nilifikiria ni Misa, lakini baada ya kuangalia kwa umakini nikagundua sio Misa. Huyu hapa akaweka emoji za fire akasema bonge la ngoma, Simba amekuwa paka huyu. Wangapi tumemuona Hamisa Mobetto? Lakini huyu hapa akasema kumbe uliwahi tu kutuwaza. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila Juma huyu aliyemkalia lazima asikie kitu kizito cha Simba, aje atupe ushuhuda. Lakini Harmonize kazi anayo, lakini Chino wanama mageti ndo tushafungua hivyo jamani, ndo atafute demu kama Hamisa. Lakini hiyo sabu angegundua, ningundua kumbe ni sawadogo katoka Bilimana da. Lakini huyu hapa akasema kwamba mwambie bosi wako ukweli, utafika mbinguni uko hoi. Lakini huyu hapa fanya uongee, Fanya uongee uongo basi. Lakini huyu hapa akasema mweleze tu ukweli bosi wako Kabugi. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo wimbo kaimba Hamisa au mimi ndo sijaelewa, lakini huyu ni Simba, Simba ni mmoja tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba hamna nyimbo hapo. Lakini huyu akasema kwamba atamweza Chino kweli huyo mbuzi. Lakini huyu hapa akasema kwamba hii hapa weka mbali na vichwa vidogo, huyu ni msanii mkubwa sana, superstar wa Tanzania, japo tunamletea mapicha picha. Unaambiwa Diamond Platnumz bana ni mmoja tu. Lakini huyu hapa akamwambia akasema kwamba mwambie ukweli bosi wako, acha unafiki wewe. Nilijua akitoa ngoma tu inaenda moja kwa moja kimataifa, kumbe lazima isubiri hata namba moja trending bado haijanusa. Sasa una maajabu gani? Nilijua akirekodi ndani ya saa moja, sasa namtafuta Chino wanamaa. Kila mmoja amekuwa akimzungumzia Chino, kila mmoja amezungumza kuhusiana na Chino. Je, wewe unazungumziaje hizi ngoma ambazo ameziachia Diamond Platnumz? Je, zitampeleka kimataifa? Je, atakaa namba moja mpaka Januari au la hasha?